Nikufundishe jambo moja litakalokusaidia, njia zinazoweza kukusaidia kuishi bila stress au bila msongo wa mawazo. Katika ulimwengu tulionao, yako mambo mengi yanaweza yakatuumiza, yakasababisha maumivu eneo la biashara yako, eneo la kazi ambapo umeajiriwa, wengine wako mashuleni huko, wengine wako mavyuoni huko, kuna mambo yanaweza yakakuumiza. Pengine mtu anaweza akawa amefeli kwenye mitihani yake, pengine yuko shule, umefeli mitihani yako, pengine uko chuoni, hauja qualify kwenye GPA ambayo umeitegemea chuoni, na unaweza ukapitia maumivu pia hata kwenye mahusiano, na ni moja ya eneo ambalo linaumiza watu wengi. Lakini pia unaweza ukaumizwa pia hata na marafiki. Unaweza kukutana na changamoto mbalimbali, pengine kwenye watu ambao uliwaamini, lakini baadaye ukakuta wanakuwa chanzo cha maumivu kwenye maisha yako. Nataka nikupe mbinu ambazo zitakazokusaidia wewe uweze kuishi bila stress. Mbinu ya kwanza ambayo itakusaidia wewe kuishi bila stress, ishi uhalisia, usiishi hisia. Watu wengi wanaishi hisia. Yaani wewe pesa yako au kipato chako ni kidogo, unalazimisha uishi kwenye nyumba ya gharama, uwe na vitu vya gharama, ule chakula cha gharama, uvae mavazi ya gharama. Hicho ni chanzo cha kujitengenezea misongo ya mawazo ambayo haina sababu. Kwa nini usiishi tu sawa sawa na kipato chako? Yaani kama una uwezo wa kula vyakula vya gharama, kuvaa gharama, kwa nini ulazimishe kutumia simu ya gharama? Utajiletea ma stress ambayo hayana ulazima. Naelewa eh? Usitake watu wakuone kwamba wewe pengine ni mtu ambaye uko kwenye hadhi fulani wakati hadhi hiyo huna. Usitake watu wakupe pointi ambazo wewe hizo pointi huna. Yeah? Unalazimisha uheshimike zaidi ya vile ambavyo haiwezekani kuheshimika. Wewe uko kwenye mahusiano, mtu hakupendi, unataka uigize kama unapendwa, utajisababishia mastress. Ishi uhalisia, acha kuishi hisia. Watu wengi wanaishi hisia, wengine wananunua nguo kwa hisia, wanapenda kwa hisia, wanatafuta kazi kwa hisia, wanaanza biashara kwa hisia. Hawatulii. Ile biashara ikaingia mioyoni mwao na wakatengeneza maamuzi sahihi. Utajikuta unaingia kwenye matatizo. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likakusaidia, unatakiwa kuelewa kwamba ili sasa usiishi kwa stress, inatakiwa